Al Kheri Online TV.
Wengine, na naamini amewasilisha mada yake vizuri, atakuwa ameeleweka kwa kiasi hicho ambacho ameweza kutufikishia leo. Mhadhara unaofuata ni uaminifu na athari zake, kama uaminifu na faida zake. Na Shekhe tuliye naye Sheikh Abdallah ndiye atakayetuwasilishia mada yetu. Tafadhali mashukuru.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunamshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala muhadhara yetu ya leo na itamalizia Jumamosi. Mimi mada yangu al-amana, uaminifu. Waislamu katika jumla ya hali yao ni watu ambao wenye kufuata miongozo, sio watu ambao wanakwenda ovyo. Miongozo ambayo Waislamu wanaipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hayo ni mafundisho kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wetu sisi, ndio ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna umuhimu sana bali wajibu wa kutazama na kusoma yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya katika maisha yake mpaka anamaliza uhai wa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume mtukufu katika mitume yote, kama tulivyo sisi ni ummati mtukufu katika umma zote ambazo Mungu subhanahu ameileta. Kwa hiyo utukufu wetu sisi kwa utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upo katika kumfuatisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsoma, kumwelewa, kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wamekuwepo kwenu nyinyi ummati Muhammad, kwa huyu mjumbe wa Mungu ambaye ni Muhammad, kwenu nyinyi ana igizo zuri. Kwa maana kila mtu akitaka kufanya jambo lolote, basi atazame Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna gani. Kwa vile dini ya Uislamu ni dini ya mafundisho, sio dini ya watu kufuatisha mawazo yao. Na Mtume katika jumla ya sifa alizonazo ni uaminifu. Kwa Waislamu nasi tunatakiwa tuwe waaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunafahamu, amezaliwa Maka, Na amekuwa mpaka. Kwa hiyo kutokea utotoni kwake mpaka katika ujana wake, mpaka kwenye utu uzima, mpaka anakabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasifika na sifa ya uaminifu. Tunaielezea sifa hii ya uaminifu, ifahamike ya kwamba mtu utakapokuwa mwaminifu, ambao watu wengi wanauacha uaminifu kwa kuwa labda utakosa, bali ukiwa mwaminifu utapata, na ukipata kwa uaminifu, kwa sifa ya uaminifu, sifa nzuri, unakuwa umepata lolote ambalo ulipata kwa njia ya mkono, unaweza ukajifakhurisha na watu wakakuiga. Lakini kuna baadhi yetu wengi mambo mengi wanayopata hawayapati kwa uaminifu, wanapata kupora, kunyang'anya. Kwa hiyo bila kupata wanakuwa hawana raha kwa matumizi ya vile, na wanaishi katika dhiki kubwa katika dunia hii, kwa sababu waliopata wamepata kiole. Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa hii ya uaminifu alikuwa nayo tokea mdogo, yaani ndio maisha yake uaminifu, na ndio lazima Muislamu ndiyo maisha yako uaminifu. Haikuwa ya kwamba kama walivyo watu wengi, anakuwa kwanza mdanganyifu, kwa mtu rishi rishi, baadaye baada ya kuuliza, pengine baada ya kuzeeka, baada ya mwili kumalizika, ndio anaingia katika uaminifu. Bali sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya uaminifu ni sifa ambayo tokea udogoni. Sifa hii faida yake iliyopatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasifika Maka pale kwamba as-sadiq al-amin, kweli mwaminifu, kiasi ambacho akitokeza mahala popote watu mpaka jina lile la Muhammad wakawa hawamwiti, wanamuita as-sadiq al-amin, kweli mwaminifu. Habari hizi zikamfika Bibi Khadija radhiyallahu anha, sikia kwamba kuna mtu akamtuma mtu aende akamwite Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaongea naye kwamba nataka nikukabidhi biashara ili utumike na mimi nipate hayo ambayo wenzangu waliyapata kutoka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea biashara hii, biashara kubwa. Kama unafahamu ya kwamba Bibi Khadija kwa biashara kubwa Maka ndio kiasi ambacho tunafikiria kwa Tanzania yetu watu wa biashara kubwa, basi Khadija alikuwepo mmoja katika hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua biashara ya Bibi Khadija radhiyallahu anha. Bibi Khadija akampa Mtume mtumishi, akamwambia kwamba sifa ambazo umesikia za uaminifu, kuomba uangalie, umchunguze nini anafanya katika safari yake hiyo, katika biashara zake hizo, na akikutana na watu anafanya nini, halafu uje uniambie. Mtumishi huyo anaitwa Musa akatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipotoka Maisara, Mtume sallallahu alaihi wasallam biashara, njiani huko Mtume salama anauza na kununua, anauza na kununua kama faida ya biashara, anachukua mzigo anakwenda nao kwa watu wanataka, anauza kwa faida. Mzigo mwingine kwenda kitu kama hicho. Lakini katika vita aliyoona Maisara, Mtume salama alikuwa akitembea, kuna kiwingu kinamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya ajabu, watu wengi wanatembea kwa jua kali, jua linawachoma, jasho linatoka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kiwingu kimemfunika, na akitembea unyayo wake hauachi athari chini ya ardhi, yani kwa kufuatilia watu kukanyaga, hatuona watu kukanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafanya biashara Maisara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda ambao walikaa Sham kule, basi wakarudi Maka. Faida aliyoipata Bibi Khadija radhiallahu anha kutokana na biashara aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kuipata, sababu watu wengi ambao wanafanya biashara kama ilivyo, wengi wanagushigushi kama ilivyo kwa biashara, wengi wao wanagushigushi, anauza vingine, ananunua vingine, anayopata vingine, anarudisha mali nyingine. Lakini Bibi Khadija ile faida aliyoipata kutokana na biashara ile aliyotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kitu cha ajabu, akavutiwa na uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Maisara alimweleza namna Mtume anavyokutana na watu kuongea nao, namna vile viwingu vinavyofunika. Bibi Khadija akavutiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matokeo yake Bibi Khadija radhiallahu anha akamtuma mtu kwa Mtume ya kwamba anataka amuoe. Tazama ya kwamba ule uaminifu umempatia Mtume faida ya kupata mke, na ndivyo hivyo ndivyo mtu yoyote kama atafanya uaminifu katika kazi yake atapata mengi, hata kama si kuoa, lakini mengi anaweza kuyapata. Lakini Mtume aliyopata uaminifu alionao, Bibi Khadija aliona huyu nafaa kuwa mume wangu mimi, mtu ambaye anaweza kuendesha mambo yangu vizuri, anaweza kutuliza roho yangu. Mtume salama akakubali kumuoa Bibi Khadija. Mtume akamuoa bosi wake, bosi ambaye amemtuma biashara, leo ibadilika amekuwa ni. Kwa hiyo tunatakiwa Waislamu tuwe waaminifu. Watu wengi hatuna uaminifu katika kazi zetu nyingi tulizonazo, hatuna yakini ya mapato. Katika makazi ndio mshapata, kama biashara ndio unapata, kama utafutaji ndio huo. Ya nini unadhulumu? Ya nini utakuta mtu mwingine kwa biashara lakini jambazi, kwa biashara lakini jambazi, mwingine kwa biashara chama chuma ulete, Unakosa kujiamini na riziki jambo ambalo limepangwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautakosa eti kuja jamani, inatakiwa ufanye sababu ya utafutaji, kufanya sababu ya kutafuta, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu. Kwa faida Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata ni kupata kazi kwanza, akapigwa kazi na Khadija kwa vile mwaminifu. Pili, akapata mke kwa vile mwaminifu. Kwa hiyo sifa ya uaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimpa mambo hayo mawili: alipata kazi ya kufanya, alipata mke wa kuoa, na ndio mke ambaye aliozaa naye watoto sita, ambaye ni fakhri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mke wake wa kwanza alizaa naye watoto sita. Na kutokana na wema wake Bibi Khadija, Mtume salama alikuwa anamtelekeza sana jambo hili, mpaka Bibi Aisha radhiallahu anha akawa anamtishia, alimwambia, mbona unampiga tena sana mwanamke yule, mwanamke mtoto kabisa mchanga ni nini? Kwa nini unamtelekeza? Mtume akasema, wacha nitaje, amanat bi waqad kafara an-nas, waliamini Bi Khadija wakati watu walinipinga, wasadaqatni wakad kadhabani nnas, alinikubali mimi wakati watu walikuwa wananiambia uongo, wawasatni bimaliha, alinisilimu mali yake, wakad haramani nnas, wakati watu walininyima. Na pia nilipata kwake watoto na sijapata mtoto mmoja kwa watu ambao ninao. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake kutokana na uaminifu alionao. Sasa hii sira ya Mtume ya uaminifu ndio sira ya mitume yote, sira Mtume katika mitume ambao ameituma Allah subhanahu wa ta'ala, sifa hiyo ni sifa yao, na ukisifika sifa ya uaminifu utapata yale ambayo Mungu subhanahu atakupa. Ukimtazama Sayyidina Musa alayhi salam, naye pia uaminifu alionao waliofanya alipata faida. Sayyidina Musa alayhi salam alipokimbia Misri baada ya kuua mtu fulani katika Misri, na akawa anakufa au kimbia kimbilia akafika katika eneo fulani, amechoka angani pale pana visima vingi tu, na kuna watu wengi wanakuja kuchota maji, na watu wanakuja na wanyama wao, wengine na ndoo zao kuchota maji, lakini kuna mabinti wawili wamekaa pembeni wakiwazuiazuia wale wanyama wao wasiende kuchanganyika na wanyama wengine. Tena Musa alayhi salam akaenda kwa wale mabinti, ma khatbukuma, nini hali yenu nyinyi? Mbona mko hapa na kwa nini hamwezi kuchota pamoja na wenzenu? Kwamba sisi hatuwezi kuchota pale pale, tunahitaji nguvu, na pia sisi si watu wa kwanza haya mambo kuhusu wanamume, lakini baba yetu hali yake si nzuri, mzee sana, Ndio maana sisi tumelazimika kuwa tuje hapa tunatekeleza majukumu yetu kuhusu maisha. Hapo Sayyidina Musa alayhi salam ikabidi atumie uwezo ambao Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkirimu. Akaenda kwenye kisima kimoja ambaye kilikuwa kimefunikwa jiwe, akanyanyua jiwe lile, akawanyesheleza wanyama mabinti wale, akawapatia maji. Baadaye akaja akafunika, akaenda kwenye kijiji, akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ee Mola, hakika mimi kwa lolote ambalo utakaloniteremshia utakaloletea katika kheri yoyote ile, fakir, mimi nahitaji. Hapa nilipo chini ya mti nahitaji nyumba ya kukaa, hapa nilipo sina chakula, nahitaji chakula, nahitaji mtu wa kuongea naye, lakini hapa mimi ni mgeni, sina lolote ambalo nakufanya. Akamshtakia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ee Mola, hakika mimi kwa lile ambalo utakaloniletea hivi sasa, min khairin, katika kheri yoyote ile, faqir, mimi ni muhitaji. Wale mabinti waliofika baba yao, mzee alishangaa walipofika mapema, si kawaida wakiondoka wanarudi muda ule. Mimi kutoka tena kwamba amerudi mapema. Kwamba kuna bwana mmoja mwema pia nguvu saidia hali ile mzee kamshtua kidogo, huyu mtu mwema huyo, alafu ni mtu mgeni, haraka kapeni kutoka bibi mmoja kwa wale kaja kwa Musa, akamkuta pale pale alipomwacha, akamwambia inna abi yad'u liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika babangu mimi anakuita liyajziyaka, ili apate kukulipa ajra ma saqaita lana, malipo ya zile ulizofanya kazi ya kutunyweshea sisi wanyama wetu. Musa alayhi salam alipoambiwa hivyo, haraka aliinuka na kumfuatisha yule binti kwenda kwa babake. Alikuwa anatembea Musa alayhi salam, yule mama yuko mbele, Musa yuko nyuma, akamwambia nakuomba uwe nyuma yangu, usitembee mbele yangu. Nikikosea njia, chukua jiwe tupa upande ule ambao inatakiwa mimi nipite. Yaani kama kuna kona au asha ya njia, ikiwa mimi nipite kulia, pengine kupita kushoto, basi tupa jiwe upande ule inatakiwa mimi nipite, pengine nitafahamu, lakini usikae mbele yangu. Wakafika mpaka nyumbani, Musa akajielezea yule mzee hali yake, alivyojielezea akamwalala najauta min alqaumi dhalimin, siogope, sasa hivi uko katika amani. Najauta min alqaumi dhalimin, umeshaokoka ni kama kuachana na wale watu wadhalimu, ambaye ni Firauni na watu. Hapa hii ni mamlaka nyingine na nchi nyingine, kwa hiyo wewe uko katika amani. La, katika mazungumzo binti mmoja katika wale inasemekana ni yule yule aliyekaa akasema, ya abati istajir, baba muombe bwana huyu atumikie, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, hakika mtu bora katika Watu ambao wafanya mtumishi wako ni mtu mwenye kwamba nasema huyu bwana katika msaada wake alimsaidia, alinyanyua jiwe ambalo limefunika kisima, hiyo ambayo wameinua watu kuanzia 7 mpaka 10, lakini yeye alinyanyua peke yake kuangalia kwamba atakuja. Na kuhusiana na uaminifu, tulikuwa tunatembea na yeye, mimi nilikuwa mbele na ndio inabidi niwe mbele, yeye awe nyuma yangu, lakini akaniambia kaa nyuma yangu, mimi ndio nakuwa mbele, kwa maana hataki kuangalia mwanamke kwa sababu fitna. Pale ambapo ukikosea njia upatiwe upande huu ni ridhaa, natakiwa nielekee. Hilo laonyesha ya kwamba ni mtu mwenye maonyesho. Tofauti na sisi tembea na mwanamke kama yuko mbele na sisi tukae kulia kidogo, tuangalie upande huu wa kulia wa kushoto, na hiyo unaweza kukaa upande wa kushoto hivyo kuangalia hata hivyo. Kila muda nimefanya vingine, pengine kufanya jambo ile iname uone namna gani kuwa inama kama sisi lakini Musa alayhi salam basi hilo likamtia hamasa yule mzee ya kwamba ampe kazi Musa alayhi salam ya pale nyumbani kuchunga wanyama na huduma zingine. Lakini yule kijana na mwanamume haifai kukaa peke yake, na yeye ana mabinti, kaona bora ampe mke. Kwa hiyo akampa kazi na akampa mke, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, mimi bana nakusudia kutokana na maelewano yetu haya tunaelewana, nataka nikuozeshe ihda ibnatayya hatayn, mmoja katika binti hao wangu wawili, na kwa kuwa huna uwezo, huna pesa, ala an tahjurani thamani ya hijaj, mahali ya mimi nitakukodesha ni kunitumikia miaka 8, hiyo mahali yako. Utumishi wako wa kunitumikia mimi miaka 8 ndiyo mahali ya binti yako ambayo nimeitia. Inni uridu an tunkihaka ihda ibnatayya hatayn, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti wako wawili, ala an tahjurani thamani ya hijaj, kwa sharti ya mahali ya kwamba unitumikie miaka 8. Fa in atmamta ashran famin indik, ukamilisha miaka 10 hiyo ni yako. Na kaida watu wanaooa zote huwa wanatoa pesa zaidi ya mahali, yaani mfano ambao mahali ni 500,000, basi utatoa na msaada mwingine ambao unahitajika pale katika shughuli ya mkweo kwa ajili ya mkeo ambaye unataka kuoa. Unaambia mahali milioni 1, basi waweza kutoa mpaka milioni 1.5. Wachache tu ambao watatoa ile ile alioambiwa, lakini wengi wao wema watoa katika kujichanganya na familia ile zaidi ya ile mahali aliyoipa. Kwa maana yule mzee anasema fa in atmamta ashran famin indi, ukikamilisha miaka 10, yani kuongeza miaka 2 baada ya miaka 8, famin indi. Kwa hiyo Musa alayhi salam alipata faida ya uaminifu wake, alipata kazi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kazi.
Musa alayhi salam alipata mke kwa uaminifu wake kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mke. Kila mtume sifa yake inakuwa zaidi kuliko mitume mingine. Ndio kanuni ya ulimwengu hii, na huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zote wanakuwa nazo mitume, lakini Muhammad anakuwa zaidi ya mitume mingine. Ni Muhammad alimuoa bosi wake, hiyo ni zaidi kuliko kumuoa mtoto wa yako, mtoto wa bosi wake ambaye alikuwa anamtuma, ndio ambaye alimuoa. Kwa hiyo ikhwani, tunakumbushana sio waaminifu katika miamala yetu, katika maisha yetu. Usiogope kwamba kuna hasara kwa uaminifu tuliokuwa nao, bali utapata faida. Chukua kigezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kazi, alipata mke. Sayyidina Musa alayhi salam naye alipata kazi, alipata mke. Na hakuna mahala nchi pa kuiga ila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunapisha alama alafu tutakuwa na kitu kidogo.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله.
Tumeona Mtume Musa alayhi salam kupitia uaminifu wake aliweza kupata ajira, lakini vile vile aliweza kupata mke. Lakini hivyo hivyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na sifa hii ya uaminifu aliweza kupata ajira, lakini vile vile aliweza kupata mke, tena alipata bahati ya kumuoa binti wake kama Shekhe alivyotuambia. Barakallahu fika Sheikh Abdallah. Watukufu Waislamu, mihadhara hii ni mihadhara ambayo imeandaliwa na vijana wenu, watoto wenu ambao wamepata bahati ya kusoma katika chuo kikuu cha Al-Azhar na wakahitimu. Kwa hiyo wakaungana pamoja kuweza kuitumia elimu ambayo walikuwa wakichukua masafa hayo marefu, na wameweza kuandaa mihadhara hii katika kipindi hiki cha kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waumini waweze kumkumbuka mtume wao, waweze kukumbuka sifa zake, waweze kukumbuka habari tofauti zinazohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa kujifurahisha, bali kuweza kumuiga, na hilo ndio lengo kuu, tuweze kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mihadhara hii itakuwa ikiendelea mpaka tarehe 16. Leo ni tarehe 15. Kesho tarehe 16 kutakuwa kuna mhadhara Masjid Kionga, na mhadhiri wetu atakuwa Sheikh Abdul Qasim, na mada itakuwa vyanzo hapo, mada itakuwa Mtume na ustawi wa wazee. Mtume na ustawi wa wazee. Vijana hapa wamejaribu kidogo kuweza kuleta mada tofauti tofauti ambazo Sio mara nyingi zimekuwa zikizungumziwa mada kama hii. Tumeweza kuona katika hii mihadhara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa vijana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa wazee, na mada mfano wa hizo, mada ambazo ni mada za kijamii. Kwa hiyo huo ni mhadhara wa tarehe 16. Tarehe 17 tutakuwa kuna mhadhara Masjidi Makonde. Mada zitakazowasilishwa katika siku hiyo zitakuwa ni mada zitakuwa vyanzo vya baraka katika maisha, ambayo itawasilishwa na Sheikh Saleh, na nyingine itakuwa ni nidhamu katika Uislamu. Nidhamu katika Uislamu, yaani Uislamu umezungumza nini kuhusiana na nidhamu? Tumeona baadhi ya watu wakielekeza nidhamu kwa wazungu, lakini kumbe Uislamu wetu tayari umeshazungumzia nidhamu. Ni sisi tu tumekuwa ni watu wa kupuuza mambo ambayo yanatuhusu, mambo ya dini yetu. Lakini shekhe atakuja kuwasilishia ni namna gani Uislamu umeweza kuzungumzia nidhamu na umeweza kuhimiza nidhamu ili watu waweze kufikia mafanikio katika maisha yao ya duniani na akhera. Hiyo ni siku ya tarehe 17 ya Alhamisi. Ijumaa ya tarehe 18 tutakuwa na muhadhara katika Masjidi Kisumu Magomeni, na mada itakuwa ni Mtume katika Qur'an. Qur'ani imemzungumzia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadhir wetu atakuwa ni Sheikh Salum Mwauka, na mhadhara wa mwisho tarehe 19 utakuwa pale Masjidi Qiblatain. Mada itakuwa ni falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuijenga jamii. Mtume ametumia falsafa gani katika kuijenga jamii, jamii ambayo alikuta katika mazingira sio mazuri, watu walikuwa wanaabudia masanamu. Aliwezaje kuwabadilisha watu hawa wakaweza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini sio kuwabadilisha tu, bali wameweza kuwa mfano wa kuigwa. Leo hii mambo yetu yote tunayofanya tunawaiga ile jili awal, wale watu wa mwanzo ambao ni masahaba waliopata bahati na kuweza kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tunawafanya kuwa ni kigezo chetu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni falsafa gani Mtume alitumia kuweza kuwaminaisha hawa watu? Basi tuweze kuhudhuria katika mhadhara wa tarehe 19 pale Masjid Qiblatain, na mhadhir shekhe atakuwa ni Sheikh Harun Sharawi, na kilele cha mihadhara hii itakuwa ni tarehe 20 katika ukumbi wa Karimjee. Sote tuliokuwa humu ndani na ambao hawajafika humu ndani wanakaribishwa kuweza kuhudhuria katika siku hiyo, na kongamano hilo litaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10 kama sijakosea, mpaka saa 8, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 kutakuwa na kongamano la kuweza kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirefushe sana. Mwisho kabisa tuweze kuwashukuru uongozi wa msikiti huu kwa kuweza kuwapatia vijana nafasi ya kuweza kuwafikishia Waislamu wenzao umuhimu wa kuweza kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa zake na maisha yake kwa ujumla. Lakini vile vile nikitizama naona kwamba watu wengi wameweza kupata bahati ya kupewa kitabu hicho. Hicho kitabu ni kitabu ambacho kinamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari ambazo zimeelezwa hapa na nyingine za ziada utaweza kuzipata katika kitabu hicho. Na vile vile tusiwasahau watu ambao waliofanya sadaka au walioweza kusimamia hivyo vitabu mpaka vikaweza kukamilika.
Na kutuambia sisi tuvigawe bure kwa Waislamu. Hawa ni Amir Foundation, hawa ndio watu ambao tumekuwa nao muda mrefu, na hawa ndio ambao wanaosaidia kwa hali na mali kuweza kufanikisha mihadhara hii, lakini kuweza kupatikana faida kama hizo na kupatikana vitabu ambavyo ni vizuri kabisa. Naweza kuona hata quality ya kitabu ni kitabu kizuri sana. Najua kuna watu wengine watakichukua wakaenda kukiweka kwenye kabati, yaani ule uzuri wake akikiangalia tu ameridhika kutokana na uzuri. Lakini hayo yote watu wameweza kuyafanya ili wewe Muislamu uweze kumtambua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunashukuru uongozi wa msikiti kwa fursa hii adhimu. Inshallah tutakuja kuonana mara nyingine katika minasaba mingine tofauti ambayo vijana wakiona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuandaa mhadhara katika minasaba mingine tofauti, basi tunakuwa ni wenye kuja, sababu tunaona mwitikio umekuwa ni mkubwa kabisa. Mpaka hapa nisema wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.